Yes, mimi naitwa Kasamalu, niko na Bin Darwesh and of course kuna untold story ambayo hujawahi kuisikia kutoka kwa Mkojani, but this time naenda kumuuliza hiyo untold story ambayo hujawahi kuisikia. Mkojani, inakuwaje?
Bwana poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo?
Nashukuru Mungu poa.
Nice. Nimeona the big deal na Ziki. Nikawa najiuliza Ziki wana distribute vipi kazi za Mkojani?
Bwana ni wewe, watu wote wewe ndio peke yako unaniuliza. Ni biashara nimeingia nao. Yaani nimekuwa ni comedian wa kwanza Tanzania kuweza kusaini Ziki. Kwa hiyo ni biashara kubwa kabisa ambayo niko under Ziki katika usambazaji wa kazi zangu kidigitali. Yeah.
Sawa, Ziki tunaona wanapokea sometimes this comment kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanafanya nao kazi. So kwako wewe utazingatia mikataba yako?
Mimi deal ya mimi na Ziki walivyoni approach imetumia zaidi wa mwaka mmoja. Yaani mwaka mmoja kujiridhisha mikataba. Unajua shida inakuja ile mikataba inakuja kitabu. Au sio bwana? Kwa hiyo ukiangalia watu wengi tunaenda kuangalia sehemu ya hela. Hatutaki kuangalia kile kitabu kinasemaje. Kwa hiyo mi wanasheria wangu wameipitia vizuri na iko vizuri, na kwa mimi upande wangu sijawahi kulalamika mkataba wowote ule kwamba niliingia kimakosa. Kwa hiyo kama kitu sitaki, sitaki. Kwa mimi upande wangu mkataba wangu uko vizuri.
Mkataba wako una thamani ya shilingi ngapi?
Mimi sipendagi kutaja pesa ambayo napata kupitia biashara zangu kwa sababu mshahara ni personal, ni maisha ya mtu binafsi. Ni sasa nikuulize hapo ndugu mtangazaji, unalipwa shilingi ngapi mwisho wa mwezi? Ni makosa kisheria. Yeah.
Sawa, kumekuwa kuna vitu vingi kwenye comedian right now. Kila mtu anataka ufalme. Kila mtu anajiona na kijiji chake. By the way, hiki kitu ambacho kinachofanyika sasa hivi katika mfumo wa comedian unaridhika nacho kwa vijana wanachokifanya? Kama wamejitenga, kuna macomedian na TikTok kivyao na kuna nyinyi ambao comedian tunaita ambao mmekamilika, mpo full package, mmetoka enza analog, hata vingamuzi bado vianza kufanya kazi Bongo.
Ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu anajimegea kipande chake ambacho anahisi anakimudu. Kwa hiyo wewe kama unahisi unaimudu TikTok peke yake ni vizuri na inakupa hela, ni vizuri. Unaimudu YouTube ni vizuri, ni kama sisi unamudu kote, unaingia kote, unakanyaga uko TV station wapi wapi, vyote ni sawa tu kwa sababu mwisho wa siku ni kupata hela.
Sawa, vyote ni sawa, msisi kupata hela. Kumekuwa kuna kujitenga kwenu sasa, kama madogo anajitenga na nyinyi. Wewe unaonaje hii system ya madogo kwamba sisi pande zetu nyinyi brother mtakiwi kuja?
Mimi sioni kama kuna kujitenga, lakini watu wanashindwa kuelewa. Maisha ni ushikaji, maisha ni urafiki. Yaani from nowhere sasa mimi unaweza ukaniletea comedian ambaye ametoka mwaka jana au mwaka huu na sina hata cha kuongea naye kwa sababu sio mshikaji wangu, simfahamu. Lakini ukiniambia Ringo tuna bond toka tupo wadogo, Tini toka hivyo wadogo, tunapambana wote, tunajua hustling. Kwa hiyo imekuwa kama familia toka way back. Nje na kazi kuna vijiwe vyetu, tutakutana usiku, tutaangalia mpira, tutapiga story. Ndio hivyo, yani hata nyinyi waandishi wa habari kwamba kuna watu yani ni kama maisha ya kawaida. Hawa wana maisha yao, wana ushikaji wao. Hivyo likitokea jambo la kukutana pia hata hili naamini utawaona komediani wengi, lakini tukasema hatuwezi kuwashirikisha mpaka waweze kuona press, waweze kuona lengo letu ni nini. Hata kesho na kesho kutwa mtu ukimwambia kwamba kuna jambo hili anaona kumbe mwenzangu alifanyiwa hivi. Sababu kuna baadaye wengine watakuja kuingia na kadi kuja kulifanya hili jambo, watapata gharama kubwa. Sijui umeshanielewa, kwa sababu ni kitu kikubwa na ni kitu endelevu ambacho tumekianzisha, kitaishi milele na milele.
Kuna namna yote kwenye mafanikio yako waganga wamesaidia?
Sio namna kubwa au siwezi kusema kuna namna yoyote zaidi ya Mungu. Sababu hata wewe mganga anamuomba Mungu. Hakuna mganga ambaye anaweza kukusababishia wewe upate hela. Yeah, mganga anaomba Mungu.
Nisho kwenda kwa mganga.
Kwa mganga? Nishawahi kwenda kuomba Mungu.
Unafanya nini?
Kuombewa.
Ili mambo yakae sawa.
Si husuda nyingi. Husuda zipo.
Kwa mnapigana vitu mpaka unaenda kujiagua kidogo kwanza kujiweka sawa.
Kuna muda ina depend. Kuna muda unaenda unafanya. Mimi siendi kwa mganga, nasema naenda kufanya dua. Kufanya dua. Mimi nina taratibu ambayo nafanyaga, natoa sadaka nyumbani, watu wanakula chakula. Au sio bwana, nafanya kisomo, tuna rehemu ndugu zetu waliotangulia. Katika imani yangu ni utaratibu ambao tuna utumia mara kwa mara. Lakini sio kwamba mganga na kibuyu changu ndani, hiyo sina. Yeah.
Ulishai kuamini kwamba nyota ina nguvu ya kuamua hatima yako ya maisha?
Nyota. Nyota ni nini?
Kwamba mimi nyota yangu ya Capricorn, nyota yangu ya Nge, hiki ninachokifanya kinaendana na nyota yangu, that's why nimefanikiwa.
Sasa hiyo sijaamini kwa sababu hata mimi hapa ukiniuliza nyota yangu ya nini sijui, sina pete, sina kitu chochote, sijui chochote. Kwa mimi mambo hiyo ya nyota ni imani. Yaani kila mtu anaamini. Unajua dunia ni uwanja wa fujo. Kila mtu vumbi anatimua upande wake. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha imani za mtu mwingine wewe uziamini. Ni imani tu.
Sawa. Kwa hiyo mtu akikwambia masuala ya spiritual matters ya anakuwa kama vile anakuchanganya kabisa Mkojani.
Kiswahili yake ni nini?
Mambo ya ushirikina.
Anakuwa ananichanganya kwa sababu sio vitu ambavyo mimi naviamini. Ila mimi naamini maombi yapo, kuombewa kupo, ni sehemu ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kuna aya inasema, sija nikaikosea ikanipa shida, lakini Mwenyezi Mungu anasema niombeni na mimi nitawapa.
Tafsiri.
Niombeni na mimi nitawapa.
Uzuri kama mwanangu mtu wa dini. Nisemaje hiyo haya? Akasema hajaipata vizuri.
Niombeni na mimi nitawapa. Mungu anataka kuombwa. Tena tukifuata hadithi mbalimbali, hata mkimuomba kwa makundi makundi. Yani kwamba mkikusanyika wengi mkamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu anawapa. Kwa hiyo kuomba Mungu si kitu kibaya, yani kwamba kusema mimi nimekaa kwa shekhe ananifanyia dua, ananiombea, nimeenda madrasa, nimegawa juzuu zangu nafanyiwa dua. Sasa hiyo ina ubaya gani mimi kumkumbuka Mola wangu na kumuomba anisaidie? Kwa hiyo kuomba Mungu sidhani kama ni kitu kibaya. Mbaya ni saizi mimi niambiwe niue mtu ili mimi niweze kuwa tajiri, hiyo ndo mbaya.
Huwezi.
Hiyo siwezi.
Ila oga makaburini unaweza.
Pia sijawahi na siwezi. Kwa nini kaoge makaburini?
Ili utoboe.
Nitoboe nini sasa?
Maisha.
Maisha gani ninotaka?
Haya unaoishi.
Mimi naona haya yananitosha. Yeah.
Nilikuwa naangalia Azam Media I mean. Sorry kama nitakuwa nimeua biashara yako kuitaja. Kuna tamthilia za kwenu zipo mule. Za zamani kidogo. Juzi nilikuwa naangalia kuna tamthilia moja uliigiza, mke wako alikuwa anakucheat nini, dakika za mwisho ukamwekea mke wako kama tego hivi. Akaenda kanasa na muone. Watu wakakubembeleza sana wakina maufundi bana yaishe. Hivi vitu. Ukijiangalia kule ulipotoka na sasa hivi, unajiona Mkojani wa namna gani? Unahisi ungekomaa kule kwenye userious
Sidhani kwa sababu nazungumzia kitu ambacho kiko kwenye uhalisia. Kupitia kwenye kufanya comedy naona imekuwa rahisi sana kuwafikia watu wengi kazi zangu. Kwa hiyo ndo maana nika switch na hiyo sinema ambayo unaisema sasa ndio exclusive na wewe nakupa uijue, ndio sinema ya kwanza kuigiza Mkojani.
ile?
Yeah. Yaani ile ndo kutoka natoka kwenye kipupwe tumepata story, anatakiwa afanye mtu wa namna hiyo, tukawa tunamsubiria brother Haji Adamu, alikuwa hayupo, yuko busy. Director wangu akaniambia hii unaweza wewe. Wewe una kipaji cha kuigiza sauti, unaweza ukaigiza hii. Mimi namtaka mtu fulani kama ustazi hivi. Nikamwambia sidhani kama nitaweza mimi kucheza hiyo, sasa unaweza. Basi tukapiki, ikaleta comment nzuri kuanzia pale tena kipindi hicho cha CD, kwa ukifanya CD ukipeleka kama kipupwe kule watu hawataki, wanasema lete kama Mkojani. Ndio biashara ikawa hapo. Yeah, kwa sinema yangu ya kwanza ndio hiyo ambayo unaosema. Hilo badilisha upepo. Yeah.
So kumbe nimegusa palipotakiwa kuguswa.
Kabisa kabisa.
Right, sawa, vizuri. Mimi naamini kuna umeoa na kuna kurasa za wanawake ambao nyuma walikuacha. Sasa hivi zile kurasa bado huwa anazihitaji kwako wewe kwamba Mkojani ulikuwa hivi, ulikuwa vile, unaweza kunipa nafasi kwa sababu Mkojani ulinipenda sana katika maisha yako. Kuna hiyo system bado wanawake wa nyuma wanakusumbua hivi sasa kwa sababu umejipata tu.
Kwa selebu wengi hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida, lakini ni wewe ni kuheshimu mahusiano yako ambayo upo nayo kwa muda huo. Hiyo ni kawaida sana sana. Yani kupitia mitandao yote mtu anakucheki, mtu tushekwaga wote hivi na hivi. Sasa ndo haiwezekani, tayari ni nishaoa na mama Chituntu wangu. Kwa hiyo sasa kama tulikuwaga wote sisi tulishashindwana. Kwa hiyo kama tumeshindwana sasa inakuwaje tena wewe uje katika maisha yangu? Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida katika mahusiano. Sio maarufu tu, hata watu wa kawaida. Si ndio hivyo, si ndio neno kupasha kiporo hiyo, si ndio ilianzia huko? Kwamba unaweza kuwa kwenye mahusiano una kitu ukatafuta riski ukapata, ex wako anataka mpashe kiporo ili naye aokote. Kwa hiyo akili kichwani mwako ambaye unakuwa muhusika.
Sawa. Unakaa bado Tabata Segerea, right?
Yeah, bado nipo Tabata. Lakini sio Segerea, bado niko Tabata. Sasa hivi najificha ficha sana.
Kwa sababu ya mashabiki.
Sio mashabiki tu, sababu zangu binafsi.
Salama pia.
Pia hii ikiwemo kwa sababu pia mimi ni mtu maarufu.
Sawa. Pengine watu wanatamani umefanya vitu vikubwa sasa, si ndio? Wanatamani kujua net worth yako ya pesa. Maybe Mkojani maisha yake sasa hivi it's very expensive. Ni mtu ambaye mwenye pesa sana. Yaani tunataka tujue maybe tukiamua tukudefine utajiri uliokuwa nao sasa hivi unaweza kufika dola ngapi za Kimarekani? Kwa sababu I'm sure kila mwezi kwenye platform yako ya YouTube unaokota pengine si chini ya dola 3,000 kwa platform ambayo unao. Kidogo Tunapata dola ndogo sababu ya nature ya nchi yetu na YouTube yetu. Ni hela tunapata ni ndogo. Nafikiri unajua CP yetu sijui ilivyo. Net worth yako sasa hivi mtu akiamua kuirifani Mkojani na utajiri wa dola ngapi?
Ndo tunarudi pale pale kwa sababu mimi naamini pesa ni kama mimba, waga haijifichagi automatically tu. Na hizi pesa za kutaja hapa bila vielelezo ni ngumu sana. Ndo mtu anaweza tu akasema mimi kwa siku natumia milioni 20 kwa sababu unaropoka tu, lakini katika vitu ambavyo hapa mimi siigizi, hapa naongea na mashabiki wangu. Mimi pesa bado sina, bado mimi najitafuta. Mimi ni maskini kabisa kakaangu, sina pesa, ila ni msanii ambaye nimefanikiwa kupata mashabiki, lakini sijafanikiwa kupata pesa. Kwa hiyo nikipata pesa utakuwa unaona tu leo na mimi na TV yangu na radio, sio bwana, na mimi na gorofa langu la bilioni 2. Kwa hiyo hivyo sio vitu wala vya kumdanganya mtu. Tutakuwa
Waliofungua radio ndo wamefanikiwa, nice.
sio kufanikiwa ni mabilionea, kwa sababu sio biashara ya milioni 1 au 500,000. Kwa hiyo kama unaweza kuwa na taasisi ya kuajiri watu zaidi ya 100, utasema hujafanikiwa.
Hapo kwa mwezi radio inauzwa kwa milioni 64. Kila mwezi inabidi ulipe milioni 64.
Sasa huyo si ni bilionea bado hajalipa mshahara. Kwa nini usiseme amefanikiwa? Kwa hiyo saizi tuseme Alikiba hajafanikiwa, tuseme Diamond hajafanikiwa. Kwa nini tusiseme wao wamefanikiwa? Kwa hiyo utajiri sio kelele, utajiri ni asset, yani investment zako. Saizi wewe huwezi kumfuata Mo ukamuuliza anamiliki bilioni ngapi, asset zake tuweze na kuonyesha huyu ni tajiri. Sasa hapa nitaongea asset za uongo. Unajua kuna kupata hela ya kula na kuwa bilionea. Si tunapata hizo milioni milioni tunapata kama ulivyosema.
Vizuri. Kuna kipindi ilikuwa ufanye biashara na Diamond. Sijui mlishiaga wapi. Tuliona promo kubwa, tuka expect vitu vikubwa sana ambavyo vingefanyika, lakini ghafla tu ikawa kimya. Mkataba wenu uko vipi na mlishindwana kibiashara?
Hatujashindwana kibiashara, lakini kufanya kazi na media kama ile pana vitu vingi sana, niwe tu mkweli, pana vitu vingi sana. Kwa hiyo foleni yake ni kubwa, yani unajua pale wana strategy zao ambazo unahitaji kidogo uvumilivu. Ndio maana kuna baadhi ya wasanii wanashindwa kwa sababu pale ni taasisi ambayo inamiliki wasanii wengi. Kwa hiyo kuna kipindi hiki wanakuwa na promotion ya kitu hiki, kuna kipindi wanamshika huyu. Kwa hiyo katika ule mzunguko ukija kunikuta utaona tena promotion zangu zinaanza, kwa sababu wao wanapenda kukishika kitu kimoja wakakipigia kelele. Sasa haiwezekani kuna kipindi labda kuna Wasafi Festival inapigiwa kelele watu waweze kujua Wasafi Festival iko Mwanza, afu hapo wapige kelele leo Mkojani yuko sehemu fulani. Kwa hiyo nilichosoma utaratibu wao wa kazi jinsi ulivyo unakwenda ki mafungu mafungu, ki protocol. Kwa hiyo hakuna, mimi mkataba bado upo, lakini protocol, na hata kuna series yangu mpya iko pale, ni wao wenyewe wakimaliza kufanya mambo yao promo zitaanza, sababu mimi tayari nishalipwa. Kwa hiyo ni wao wenyewe tu.
Kwa hiyo wewe ushakusanya mpunga wako huko pembeni.
Mimi nakuokota mapema kwanza, ili nisiseme kwamba mnanizingua. Mimi ninachokifanya na kuokota mapema, nikisha kuokota nimekupa pakeji yako, wewe mwenyewe utaamua sasa.
Jiridhisha bwana, mimi nimeipenda mali yako.
Nimeipenda mali yako. Kwa hadi unalipa ujue umejiridhisha hiyo. Bwana hii sawa basi, kutokana na project zetu hii tutatafanywa na wanaita timing, kuna timing tukiipiki itaenda mjini. Kwa hiyo ni mambo yao ya marketing. Mimi kama mwandaaji nishamaliza.
Bado ni partner wa biashara na Diamond Platnumz.
Mimi bado nipo pale, bado nafanya nao kazi. Ndio maana hujaniona kupeleka kipindi media yoyote. Yeah.
Kwa nini wewe hujataka kuwa karibu na Diamond? Kumzungumzia maybe ungeokota zaidi au ungepewa priority?
Priority mimi ni kazi, kwa sababu unajua kila kitu ni kipaji. Yaani hapo unanileta mimi kuwa chawa. Sasa kuwa chawa unajua ile ni taasisi ambayo nayo ni kubwa, inahitaji uwe kidogo unameza mate ya uchungu. So mimi taasisi ile sina, Mungu amenipa kipaji cha kuchekesha. Naona hiki hiki kinaleta riziki, kwa sababu hata hao wana hiyo taasisi nao ukiwaambia wachekeshe hawawezi. Kwa hiyo unaona jinsi tunavyogawana gawana.
Sawa, mimi nakushukuru time yako. Tumeingia Ziki. Bado narudi kwenye Ziki. Nilikuwa na maswali mengi ila tu ukanipiga mkwara kwamba mkataba unazungumza. Bado kwenye, by the way ni congratulations. Tunaenda Wakenya wametuzidi, right? Wako wengi Ziki wa Kenya. Unakuwa ni mtu wa kwanza. Na kwa sababu unajua tuko Bongo, watu hawajaona umuhimu, wengine hawajui maana ya kuwa na distributor mchekeshaji, kuwa na msimamizi wa kazi zako. By the way, kudistribute ni hata kama video kwako itakuwa haijatembea sana kwenye platform, kwa sababu hizi waga zinapanda na kushuka YouTube zetu, lakini tayari ushaokoteshwa, una cha kwako na kuna unachukua pasenti zako. Hapo kwenye Ziki, watu wangetamani utakaa Ziki kwa muda gani?
Mimi nina mkataba wa Ziki kwa miaka 2 ya kujiridhisha, miaka 2. Kwa hiyo ndani ya miaka 2 nitakuwa under Ziki, kama nitakuwa nimeridhika, hakuna kilichokwenda tofauti na wao Ziki. Yani sasa hivi ni wao Ziki, kama mimi sijaenda tofauti, narudi pale pale, mimi naokota kwanza. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni wao Ziki katika biashara ambayo tunaifanya mimi na wao. Ndani ya miaka 2 wakiona hakuna utofauti, basi mkataba wetu utakuwa umeisha. Kama pande zote mbili tukiwa tumeridhia, basi tutaendelea na biashara
Nishaokota.
mapema. Mapema.
Sawa, ushauri wote kwa comedian wenzako kujiswitch katika professionalism, maana kuna ile tunajikuta brand afu kunakuwa brand kwa kujiita mwenye brand, afu kunakuwa brand by professionalism. By the way, sasa hivi Mkojani ni brand by professionalism kwa sababu Ziki ni the main, ni Ziki ni wakubwa, ni distributor kubwa duniani, ila kila ukanda wa sehemu fulani huwa wanabadilika jina, lakini wana kampuni yao ambayo ni distributor iko Indonesia na Malaysia, the main office zao ziko huko. So any takes kwa comedian wenzako kujiswitch katika mfumo wa professionalism?
Wao wajue tu sasa hivi vichekesho ni biashara. Tuache tu utoto wa kukaa kusema mimi mfalme, mimi ndo mfalme, mimi. Ufalme wa bila hela hauwezi kukusaidia kitu chochote. Watu wanachukua hela nyingi sana kupitia hizi platform, wewe unabakia tu mimi mfalme, mimi mfalme. So waache utoto, wadogo zangu waweze kuijua biashara. Ndo hicho wenzetu huko kwenye mziki walitangulia muda, kuna watu walioonyesha biashara inakuwaje ya mziki. Kwa hiyo acha na sisi tuonyeshe biashara ya comedy inakuwaje, hela nyingi, kufanya vichekesho kukupa hela nyingi. Kwa hiyo ndo tupo katika hilo somo la kuwafundisha wana digitali kwamba hii digitali sasa inaweza kutupa hela nyingi kupitia hivi, kupitia hivi, fanya hivi, fanya hivi, hiki acha kile, fanya hivi. Utaona wewe mwenyewe mabadiliko tu, alafu utakuwa unacheka tu.
Sawa bana, mimi nakushukuru sana Bendara.
Bwana, mimi nipende kutuma salamu kwa mke wangu nyumbani, Mama Chituntu, I love you.